Hapa swala liloulizwa ni wewe una pesa, wewe una pesa, kuna na watu maskini. Sasa ni maskini ambao kwamba wastahiki kupewa zaka, ikawa wakufanyia kazi au wafanyakazi wenyewe, wewe wawapa kila mwezi.
Kazi la kila mwezi lemusha Maka hu
Sasa yeye
sawa.
yani wewe una pesa mathalan kwa mwaka una milioni 2 tuseme za Kenya, lakini zile milioni 2 ukawa kuna familia ni maskini, ikawa kila mwezi wewe wawapa, wewe wao waona ni msaada, wewe wawapa, lakini kumbe ni katika zile zile pesa za nini, za zaka. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa? Yani mimi nina milioni 2, maana kikufa nitajipigia mimi mfano, usineno ustadhi ikiwa kwenye sentru jipigia wewe tu, maana mzee wetu hataki mambo mfano wa kufa kufa. Sasa mimi nina milioni 2, kuna familia maskini, familia kama ile mimi ikawa nimewaambia kila mwezi nitawaletea 20,000, wao wakaona ni msaada kutoka kwangu mimi, kumbe mimi siwapi ni msaada, nawapa ni kutokamana na nini? Zaka. Lakini siwapi kwa mpigo mmoja. Kila mwezi nawapa kwamba wapate kupata masurufi ya kuweza kutumia kwa mwezi. Maana kuna wengine ukimpa milioni 2 hata kama alikuwa hasagi ndo ataanza sasa kusaga. Sasa ukaona huyo wate nimpe kidogo kidogo angalau aweze kujimudu kila mwezi kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Je, yafaa? Jawabu yafaa. Jawabu yafaa. Darasa imekwisha, wate walale. Jawabu yafaa. Tupo? Jawabu ni kuwa nini? Madamu wewe utakuwa umewapa, ni wewe umezitenga tu zile zaka, ni wewe umezitenga. Sasa wampa kidogo kidogo, ila ujue ni kitu kimoja, zile ukizitenga, wajua, mnataka mfahamu kitu hichi. Wakati wewe ukishakusema hii mimi milioni 2 hii ndiyo mali yangu ya zaka, nimeitenga ile milioni 2, haya ni mali ya kutolewa nini? Zaka. Ukisha kusema haya ni mali ya kutolewa zaka, na haya mali kama haya nimekusudia ya mwendee fulani, kwa hiyo ni zaka, lakini ushamkabidhi fulani. Hata kama hujamkabidhi, lakini madamu umeshasema kwamba hizi ni za fulani, hizi zastahiki kwenda kwa fulani. Kwa nini useme namna hiyo? Sababu lau ukasema tu haya ni mali ya zaka na hujakabidhi, hujasema kwamba hizi haya mali yangu tu ya zaka, lakini umeweka kando, yakipitiwa na mwaka pia haya yataka wewe uyatolee nini? Zaka, sababu bado yako kwako. Kwa hiyo hizi kama ilikuwa ni milioni 2, tukipunguza za zaka, ina maana lazima zile milioni 2 mwanzo urudishe zibaki vile vile milioni 2, na kisha ndio utukue za nini? Sasa kwenye milioni 2, sawa, 100,000 ni 2,500. Milioni 1 itakuwa ngapi sasa hivi? 25,000. Kwa hiyo milioni 2 itakuwa ni elfu ngapi? 50, si ndio? Sasa we milioni 2 umezeka kando, zimepitiwa na mwaka hujazitolea zaka, ina maana pale kwenye milioni 2 kuna elfu ngapi zatakiwa? 50,000. Kwa hiyo lazima utoe 50,000 ya zile zaka. Zile ni zaka, si mali yako, lakini madamu hujawapa bado ziko kwenye dhima ya nani? Yako. Tumefahamu hapa? Mimi nimeziweka kando tu, lakini sijamkabidhi, sijawakabidhi wenyewe. Upo? Upo. Mimi nimesema tu hizi ndio zaka zangu, na mimi nataka nimpe fulani kila mwezi 20,000 20. Wewe umesema tu hujamkabidhi, zikipitikiwa na mwaka lazima utolee zaka, na yule kutoa zaka ukipunguza ile 50,000 lazima uirudishe. Hapa tumefahamu?
Bado bado bado.
Wewe zaka zako ni milioni 2 umeziweka kando. Hizi milioni 2 wataka kusaidia familia kila mwezi 20,000, si ndio?
Ukasema mimi kwa mwaka huyu hizi milioni 2 zitamtosha. Tumesema yafaa au haifai? Yafaa, si ndio? Mimi nina zaka zangu ni milioni 2. Milioni 2 hizi mimi nikasema nitasaidia familia moja kila mwezi. Yafaa haifai? Yafaa. Lakini sasa hizi milioni 2 sizitoi kwa pamoja, nitazitoa kidogo na ziko kwangu. Ikifika mwaka, je, mmeimaliza hii milioni 2? Nimeimaliza, ahlan wasala. Imefika mwaka sijaimaliza, kile kiliobaki kimefika kipimo cha zaka, nazo zile ni pesa za zaka, lakini nao ziko kwenye kiwango cha zaka. Kwa hiyo kile kiwango utakachokutoa, mathalan imebaki 100,000 kwenye milioni 2, mpaka ikifika mwaka imebaki laki, ina maana ile 100,000 nao zaka haina 2,500. Kwa hiyo tutakwambia hii 100,000 ni mali ya zaka na ni mali yahitajiwa nayo itolewe. Lakini hii si ya maskini, hujawapa. Kama wewe ulikuwa umewapa, akakwambia wewe nipe kidogo kidogo, bwana mimi nina milioni 2 lakini sikupi moja kwa moja, nitakupa kila mwezi 50,000 au kila mwezi 40,000. Sawa? Sawa, niekea. Ikifika wakati wa zaka ni yeye kutoa, si wewe. Sababu sasa yeye amekwambia wewe umfanye nini? Umwekee kama nini? Amana. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Kwa hiyo ni lazima wakati ikiwa wewe una pesa za zaka, kwanza uzitenge. Kwa nini uzitenge? Sijui kutenga ndio Kimombasa pia kutenga, kuziweka kando. Kwa nini uziweke kando? Sababu pesa yoyote utakayokuitumia maskini yuwashare na wewe mpaka zao uziweke kando. Mathalan wewe mwisho wa mwaka uka calculate una 4 million. Sawa? Kwenye 4 million ni 100,000, si ndio? Si ndio? Jamani, ni muko na mimi? Milioni 4 wewe wahitajiwa utoe zaka 100,000. Sasa ukasema hizi milioni 4 mimi siwezi kutumia zote, nitatumia cha kutumia kisha maskini nitawapa zao. Tutakwambia ndio, lakini ujue maadamu hujaitoa 100,000 kando, kila shilingi utakao kuitumia maskini alikuwa ahusiana na wewe katika ile shilingi mpaka utakapokui zitoa kando. Maskini sasa hawamo tena hapa. Tumefahamu? Tumeelewa hapa vizuri? Haya, sasa mimi mwenyewe nina